Kuona Baraka Raban. Yeye anatokea Buhigwe, Kigoma. Sasa huyu anamshauri Nondo, anasema Nondo anatakiwa kuachana na siasa, maana ishakuwa shida. Pia Gambo na Makonda wanajuana, tuwaache tu, ni wanasiasa. Ametushauri kwamba sio wananchi tutulie kwenye hili la Gambo na Makonda, tuwaache. Baraka, asante, tumepokea. Mimi kuanzia leo nishawaacha.
Sawa, sasa sawa na hiyo nimemwona Mohamed Ngeni na yeye anasema kuhusiana na hilo jambo hilo, anasema hivi: tatizo la watu ukisema ukweli unaonekana mbaya. Makonda amesema ukweli mtupu. Na asubuhi tulipita pia na taarifa zao wote watu wawili
Ndio.
katika ufuatiliaji wa miradi mbalimbali. Tulimuona mheshimiwa mbunge kwenye moja ya mradi barabara ile na wananchi wakizungumza kwamba haijakamilika na vitu kama hivyo, lakini pia tukamuona mkuu wa mkoa kwenye ufuatiliaji wa jengo lile la halmashauri.
Ndio. Naye fuatilia wote maendeleo hao.
Kwa ndio watu wanahusianisha kwamba wametoka kwenye maneno yale ya nini, sasa hivi kwenye miradi ambako unajibu kwa
Saizi wako miradini. Na sisi ndio unajua mimi ninachopenda wananchi wapate huduma.
nilikwambia nitakwambia nitasoma message ziko nyingi sana, nitakuwa nazisoma kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kimeandikwa na gazeti la Habari Leo, ukashtuka kwamba Lissu arusha makombora Chadema.
Okay. Bora tena. Kwa hiyo huko bomu limelipuka pa.
Sasa unajua kombora linaporushwa, kirusha kombora hivi ba
Tabia yake kulipuka.
wa ile eneo ambalo limerushwa lile. Kwa hiyo Chadema means kwamba
Nyanga nyanga.
si kombora limerushwa, si Lissu arusha makombora, sio moja sasa. Makombora Chadema. Kwa mimi likitupwa pale Chadema sasa, yani
Sasa inatakiwa mpaka lifike lilete madhara. Kwa sababu mimi nasikiaga kwenye vita wamerusha kombora lakini limedhibitiwa.
kwani halijafika?
Si unasikiaga vita vya Israeli kule Palestina, Gaza, utasikia vita ya Urusi na Ukraini walituma makombora kwa ndege zisizo na rubani, mabomu sijui, lakini yamedhibitiwa.
Nani wametuma makombora yale ya usiku? Yamedhibitiwa.
Sasa hapo wamedhibiti hao.
Inategemea. Sasa hapa bado hajadhibitiwa haya kwa sababu si ya upande mmoja. Na Lissu yeye amerusha makombora haya kwenda Chadema.
Wewe unaonaje?
Ni hizi hizi sekeseke za mimi ninachoona mimi sasa.
Wewe.
Wewe unaonaje? Sijaona kama makombora tayari yamedhibitiwa mimi. Kwa sababu pia juzi yalizungumzwa baadhi ya mambo ikiwemo ishu ya kupiga kampeni kimya kimya, si ndio? Sasa nilikuwa najiuliza kwamba hizi nazo tunazihitaje kama hayo makombora. Kwa mfano ukitazama kwenye gazeti walichoandika, so nikwambia, nitakwambia hili
Hivi kampeni kumbe bado hazijaanza?
hazijaanza, ndio nakwambia sasa.
Kwani hapa tupo kwenye mchakato gani jamani? Sisi wananchi tunabakije jamani?
Nakwambia wewe, kwani hukusikia ile katika maangalizo yalikuwa yanatolewa?
Mimi najua.
Lakini pia alichozungumza yule mgombea mmoja wa mwenyekiti jana naye kwamba tena wanaweza kuwa wamepoteza sifa hao wenzie kwa sababu wameanza kampeni.
Mimi najua. Yote anajua. Lakini ndio maana mimi nasema na nyinyi wananchi zangu mnajua eti mlikuwa mnajua kwamba bado kampeni kipenga kijapuli. Sasa kwenye kampeni watu wataongea nini? Mbona shamaliza yote? Utaongea?
Sasa kwenye kampeni sasa ukinichagua au nipeni kura mimi.
Nipeni kula nishibe mimi wangu nene. Kura. Hapo kumbe kula.
Nikisha kuna kula na kura.
Ndio mimi nimechanganya wimbo kumbe ile
Ule wimbo ni nishibe mimi mwili wangu nene kula
nipeni kula nishibe mimi mwili wangu nenepe kula. Ila sasa mimi ninavyosikiaga nipeni kura nishibe mimi mwili wangu nenepe kura.
kura. Sasa ukisikia hiyo bwana nipeni sasa mimi.
Nipeni kura nishibe mimi mwili wangu unenepe kura.
Hapo kura na kunenepa zinahusiana nini?
Mimi ninavyosikiaga kura, nipeni kura mimi ninufaike.
Ndio nasema kura na kunenepa inahusiana nini?
Kura.
Kura na kunenepa. Sio mahusiano yake labda.
Mimi si ninakosea kusikia kwamba mwaka wa 2025 huu mwaka kuna watu leo wimbo wanausikia hivyo.
Sema umeenda mbali. Mimi ameshakuelewa. Ameshakuelewa.
Nipeni kura nishibe mimi mwili wangu unenepe. Kura.
Bwana makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu amesema ana sifa na uwezo wa kuongoza nafasi mwenyekiti kwa weledi.
Nani anasema hawezi?
Ukasema
Kuna mtu kasema hawezi eti. Ana busara.
Sasa busara tayari tumefunga tayari hilo swala.
Anafoka.
Nimependa sana kwa mahojiano fulani Mwabukusi anasema busara, umeshawahi kusikia akapiga mtu yule?
Sasa
Umewahi kusikia amepigana kama hana busara? Si mnasema ni mkali anafoka foka anapiga mtu.
watu hawajawahi.
Yeye mwenyewe nikamsikia ameulizwa mara ya mwisho akasema kwa mwaka huu, mwishoni mwa mwaka 2024 alipumzika. Kwa hiyo hajafoka foka. Kumbe naye anajua kwamba huwa anawasha moto.
Sasa ndo nilikuwa najiuliza kwenye hii article nilivyoisoma tu mjomba. Unavyoona hapo. Nani bado? Nini zile?
Sema
Kampeni. Kwa ile
leo ni juma ngapi?
leo Ijumaa weekend. Tupo ki weekend. Kwa hiyo anasema bwana, kutokana na weledi wake kwenye uongozi ndio maana Chadema ilimuona anafaa kugombea urais kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2020.
Sasa
Sio umemuelewa hapo? Kwa hiyo bwana, Habari Leo anasema Lissu Arusha Makombora Chadema. Sasa Makombora yamefanikiwa, hajafanikiwa na nini? Yamedhibitiwa, swali lako lile nafikiri ni pale yatakapojibiwa.